Mheshimiwa Michael Mwakamo atafuatiwa na Mheshimiwa Stella Fiao. Mheshimiwa Mwita Boniface Getere ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza na mimi kuchangia kwenye hotuba hii ya bajeti ya wizara. Kwanza kabisa naomba nianze na kuieleza serikali kwamba matumaini makubwa ya Watanzania wakiwemo wanajimbo la Kibaha Vijijini ni kwenye ilani yao ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia matumaini mengine katika hao wananchi yapo kwenye hotuba na ahadi mbalimbali za viongozi. Lakini pia naomba niieleze serikali, sote tunafahamu kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kinakwenda kumfanya mtu afedheheke kama ambavyo imani yake ikapotezwa pasipo utaratibu. Na ndio maana waumini wengi na viongozi wengi wa dini wanawachukia sana vijana au yeyote anayetokea kuinajisi au kukiharibu au kutokuwa na imani na kitabu cha dini. Sasa mimi niwaombe viongozi wa serikali, msisababishe wananchi wa jimbo la Kibaha Vijijini wakashindwa kuiamini ilani yao kwa sababu ya ahadi ya muda mrefu ya utengenezaji wa barabara ya kutoka Bagamoyo pale Makofia mpaka Vikumburu. Nalisema hili kwa nini? Nilipokuwa nimeuliza swali langu la msingi bungeni hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri alijibu kwamba barabara ile inafanyiwa mchakato wa kutafutwa fedha kwa ajili ya matengenezo. Lakini nimekuja kupitia sasa hivi kwenye landama ya kitabu cha bajeti na kuta wameweka kilomita 39 ya kutoka Makofia mpaka Mlandizi. Lakini pamoja na kuweka kilomita hizo, ukiangalia kwenye bajeti fungu la fedha lililowekwa ni kama kimewekwa kapesa kadogo kushikia tu kifungu, lakini hawana mpango wa kuendelea nayo. Sasa nataka ieleweke bwana, sisi sote tunapopitia vitabu hivi tunajua kuitafsiri namna gani kimewekwa. Namna walivyoweka vile vifungu kwenye vile vifungu vya vile barabara ni kana kwamba wametuwekea mazingaombwe na hakuna kitu kitakachokwenda kufanyika. Lakini pia nataka niifahamishe serikali kwamba tunapokwenda kufanya mchakato wa utengenezaji wa barabara, waziri siku alithibitisha mwenyewe kwanza kuna hatua mbalimbali za kufanya. Sasa mpaka sasa hivi hatua za awali hazijafanywa. Kwa mfano kutoka hapo Makofia mpaka Mlandizi ambako wao ndio wamekutaja kwenye bajeti kwamba wanataka kwenda kushughulika napo, mpaka leo watu wale hawajaanza taratibu za kupata utaratibu wa kulipwa fidia zao. Sasa mara baada ya kujibiwa swali lile, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wengi wamepiga simu. Wananchi wengi wa Kibaha kutoka Bagamoyo kuja pale Mlandizi wamelalamika. Na wamefika sehemu wamesema niwaulizie kwamba hivi hii serikali kama wameshindwa kuutekeleza ule mradi, wawaruhusu maeneo yao waendelee kuyatumia, kwani yana muda mrefu, yana miaka mingi, lakini fidia ile haijapata kulipwa. Lakini pia lipo jambo ambalo kwa kweli linasikitisha sana. Serikali hii inafahamu kwamba mkoa wa Pwani ni mkakati mkubwa sana wa viwanda na miundo mbinu kadhaa ikiwemo barabara ni msingi ili iweze kutoa bidhaa za maeneo yale. Lakini pia inafahamu pamoja na kuwepo kwa utaratibu wa kupatikana barabara hizo, tunahitaji kuziimarisha bandari zetu. Sasa katika mkoa wa Pwani tunayo bandari moja ya Kisiju. Kisiju ni bandari ya muda mrefu, ni bandari kongwe ya miaka mingi, haitajwi popote, inapotezwa hivi hivi. Lakini kama yote hayo hayatoshi, ndugu zangu, inawezekana inaonekana labda mkoa ule hauna uchumi, lakini hivi kweli hatukumbuki kwamba mkoa ule umemtoa rais mstaafu ambaye ameitendea taifa hili shughuli kubwa kubwa sana nchini? Kwa nini tusimpe hata faraja ya kuona baadhi ya barabara za mkoa zinawekwa lami? Hivi mtu ametumikia taifa kiasi, leo hii mtu akutoka Mzenga akiamua kutaka kwenda kumsalimia Mheshimiwa Kikwete pale Msoga hawezi kufika. Hivi tunamtendea busara ya kiasi gani? Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Naibu Spika kwamba serikali itafakari. Naogopa na mimi kusema kama alivyosema mzee wangu kwamba wakajipange upya, lakini kwa kweli inatia uchungu. Na hii dalili ambayo wabunge wameionyesha, wizara inatakiwa ijue kwamba wabunge wanakerwa za taratibu za barabara. Hebu waongeze nguvu. Tumechoka kuwa na ilani ndefu yenye maahadi mengi lakini hayatekelezeki. Matokeo yake tutawafanya Watanzania wachoke kuisikia ilani yetu, jambo ambalo hatupendi tokee. Na tuna uhakika chama chetu kina uwezo wa kuisimamia serikali. Na kama serikali inaona kwamba ahadi zile ni nyingi, wafanye utaratibu wa kupunguza ahadi zile ili tutoe ahadi zinazotekelezeka. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuzungumza hili, lakini pia naomba nizungumze jambo moja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba, maana naungurumiwa huku na kushindwa kuendelea. Lakini nataka kukiongezea hapa Mheshimiwa Naibu Spika, upo mradi wetu wa standard gauge unaendelea. Nilizungumza na waziri, nilizungumza na viongozi mbalimbali. Pamoja na mradi ule una faida kubwa, lakini wapo wananchi wa Ruvu Station, wapo wananchi wa Kwala, mradi umewapita, fidia zao hawajapewa mpaka leo.
Sasa hivi vitu kwa kweli vinasikitisha na vinapoteza nguvu. Mheshimiwa Naibu Spika, naona umewasha, basi niseme tu naunga mkono hoja, lakini kwa kweli atakapokuja kutoa maelekezo atoe utaratibu ni namna gani tutaendelea.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante.